Ambako jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkwajuni na afisa mtendaji wa kijiji hicho kwa tuhuma za matumizi mabaya zaidi ya shilingi milioni 12 ambazo ni ushuru wa minara ya mawasiliano iliyopo kijijini hapo. Mwenyekiti wa muda wa kijiji cha Mkwajuni, Johani Sumizi, amesema kuwa wana imani sheria itachukua mkondo wake baada ya kukamatwa kwa viongozi hao. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili kutoka Songwe.
Ni wananchi wa kijiji cha Mkwajuni wilayani Songwe wakishangilia viongozi wao waandamizi kuwa mikononi mwa polisi. Katika mkutano wa hadhara, wananchi hawa kwa kauli moja wameamuru viongozi wao akiwemo mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji wake kukamatwa kwa tuhuma za upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 12 za ushuru wa minara ya simu iliyopo kijijini hapa.
Sasa nataka kumuuliza huyu mwenye mtendaji, wakati mimi namuoji tena, kama tuliruhusu kwamba kachukua zile pesa hizo jamani, mrejesho wake alikuja kuziingiza kwenye kitabu kipi? Atueleze sasa hapa wana.
Sisi kama halmashauri tulimuuliza tukamwambia hivi, mtendaji, tunasikia kuna fununu wananchi wanalalamika kuwa tumekula hela za minara, tumepitisha kwenye halmashauri hii. Wewe kama mtendaji unasemaje? Alisema siwezi kusema kitu ndawadanganya.
Wamezoea, na si ndio maana tulikuwa hakuna halmashauri hata mmoja hata serikali iliyokuchukua zaidi ya wao. Na kama kweli tulichukua hizo pesa, wakenda wakachukua wao kama wakubwa, walileta mezani, tulizijadili vipi? Najua nani mwenye deni, mimi naelewa, mimi simuelewi.
Katika mkutano huu wa hadhara, afisa mtendaji wa kijiji hiki Severini Mariagila amejitetea kwa wananchi juu ya tuhuma zinazowakabili.
Taratibu ule tulijadili kwenye halmashauri tarehe 27. Kwa hiyo ndio maana nasema sio kweli. Sio kweli kwamba tulichukua, kwamba sio kweli tulichukua nini? Tulichukua hela bila kuhusisha wana halmashauri.
Hata hivyo, wananchi hawa hawajaridhishwa na maelezo ya afisa mtendaji wao.
Wale wale wa halmashauri ndio mashahidi wetu. Mimi wakati niko kazini tuko na huyu bwana Domi kule Mbeya. Wote hawa ningeweka ndani, alafu watatoleana wenyewe, watatoana huko huko. Wangetoana huko. Sasa washtakiwa wameshapatikana. Domi unaondoka na watu moja kwa moja leo, hatutaki dhamana ya kubabaishana hapa. Wakasomewa shtaka.
Maazimio yetu, watuhumiwa hawa tuliowatuhumu kama mlivyoshauri waende kituoni. Sisi tubaki na ajenda yetu ya kusoma mapato na matumizi ambayo ya Januari. Watuhumiwa wetu ni Filipo Kayanda kama mwenyekiti wa kijiji, Sevelio Madiagila kama mtendaji wa kijiji. Hao inatakiwa waende kituoni.
Kutoka hapa Mkwajuni wilayani Songwe, mimi ni Oseche wa TBC.